Asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Nikukaribishe kwenye channel yangu ya YouTube na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Na ili uweze kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwa channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe, lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho, basi usisahau kuwashirikisha watu wengine. Usisahau kuwashirikisha watu wengine. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba Yesu alikuwa mwanadamu 100%. Yesu alikuwa mwanadamu 100%. Alikuwa mwanadamu 100%. Kumbuka kwamba wewe sio huu mwili unaoonekana. Lazima ujue wewe sio huu mwili unaoonekana. Wewe ni roho, una nafsi na unaishi ndani ya mwili. Wewe ni roho. Kama ambavyo Yesu alivyokuwepo roho akafanyika mwili ili aje atupate sisi, aishi kama sisi. Aishi kama sisi. Kwa lugha nyingine, Yesu alikuwa na mwili kama ulionao wewe sasa hivi. Alikuwa na mwili wa mbinguni, alikuwa na mwili kama ulionao wewe siku hiyo, ulionao sasa. Ulionao sasa. Tusome Waebrania 4:15. Waebrania 4:15 nasema hivi: bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Nini ninachotaka tujifunze hapa? Nini ninachotaka kujifunza hapa? Kwa sababu watu wengi wanatoa excuse katika kufanya dhambi kwa sababu wanafikiri kwamba wenyewe wana mwili tofauti na ule ambao Yesu alikuwa nao. Yesu alikuwa na mwili kama tulionao sisi. Yesu alijaribiwa kama sisi, lakini hakufanya dhambi. Yesu alipitia mitihani ya maisha kama sisi, lakini hakufanya dhambi. Nini ninachotaka ujifunze hapa? Nini ninachotaka kujifunza hapa? Kwamba inawezekana kabisa kushinda dhambi. Inawezekana kabisa kushinda mitihani ya maisha tunayopitia. Mitihani ya maisha tunayopitia. Kumbuka Yesu ili awe apate sifa ya kutuokoa sisi, ilibidi afanane na sisi kwa namna nyingi. Aliona njaa kama sisi tunavyoona njaa. Aliona njaa kama sisi tunavyoona njaa. Alikuwa na mwili kama hii tulionayo sisi. Tulionayo sisi. Alijaribiwa kama ambavyo sisi tunajaribiwa, lakini hakufanya dhambi. Kumbuka anasema kwamba Yesu alikuwa mwanadamu 100%. Ni kweli kwamba alikuwa pia Mungu 100%, lakini aliishi hapa duniani kama mwanadamu. Na tunaona Biblia inasema mwanadamu Yesu, mwanadamu Yesu, mwanadamu Yesu. Hauna sababu ya kutenda dhambi ukifikiri kwamba wewe ukifikiri kwamba Yesu alishinda dhambi kwa sababu yeye alikuwa Mungu. Yesu alikuwa mwanadamu 100%. Alijaribiwa kama sisi tunavyojaribiwa. Alipitia changamoto kama sisi tunavyopitia changamoto, lakini hakufanya dhambi. Hakufanya dhambi. Hakufanya dhambi. Hakufanya dhambi. Na kama Yesu hakufanya dhambi, na sisi inawezekana kabisa tusiweze kufanya dhambi. Mwingine atasema kwamba Yesu hakufanya dhambi kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu. Hata sisi pia ni wana wa Mungu. Hata sisi ni wana wa Mungu. Maana kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 3:3-1 anasema kwamba tazameni ni pendo la namna gani ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Na ndivyo tulivyo. Na ndivyo tulivyo. Na mwingine anaweza akasema kwamba Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa Mungu 100%. Mungu 100%. Na Mungu 100%, na ndio maana aliweza kushinda dhambi. Kumbuka, mtoto wa nyoka ni nyoka. Kama Biblia imesema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 3:1 kwamba tazameni ni pendo la namna gani ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Mtoto wa nyoka ni nyoka, na mtoto wa Mungu ni Mungu. Mtoto wa Mungu ni Mungu. Kwa kama Yesu alikuwa mwanadamu 100%, akajaribiwa kama sisi tulivyojaribiwa, hakutenda dhambi. Hakutenda dhambi. Na sisi pia inawezekana kabisa kuto kutenda dhambi. Inawezekana kabisa kutofanya dhambi. Inawezekana. Inawezekana. Kwa wale ambao wanasema kwamba Yesu hakufanya dhambi kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu, na wewe pia ni mwana wa Mungu.
Kama ambavyo tumesoma kwenye waraka wa kwanza Yohana 3:1 kwamba tazameni ni pendo la namna gani ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Mtoto wa nyoka ni nyoka na mtoto wa Mungu ni Mungu. Petro anasema kwamba tumefanyika washirika wa asili ya uungu. Asili ya uungu ipo ndani yetu. Asili ya uungu ipo ndani yetu. Na Yesu alipokuwepo akisema ninyi ni matawi na mimi ni mzabibu. Manake kile asili ya Yesu Kristo ipo ndani yetu. Asili ya Mungu ipo ndani yetu. Ipo ndani yetu. Ipo ndani yetu. Kwa huu mwili ambao wewe unakutumikisha kwenye dhambi ndio mwili ambao Yesu pia alikuwa nao. Hakuwa na mwili wa mbinguni. Hakuwa na mwili wa mbinguni. Alikuwa mwanadamu 100% na hakufanya dhambi. Hakufanya dhambi. Na wewe inawezekana kutokufanya dhambi. Na sisi inawezekana kutokufanya dhambi. Inawezekana kutokufanya dhambi. Inawezekana kabisa kutokufanya dhambi. Inawezekana. Zaburi 32, 82, 6-7 inasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wale juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu. Mtu baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni zaidi ya mwanadamu. Ni zaidi ya mwanadamu. Sasa mimi nimesema ndinyi miungu na wana wale juu. Zaburi 82, 6, 7. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wale juu, lakini mtakufa kama wanadamu. Kwa nini nasema kwamba mtakufa kama wanadamu? Manake mtu aliyeokoka ni zaidi ya mwanadamu. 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 Kumbuka, narudia tena, mtoto wa nyoka ni nyoka na mtoto wa Mungu ni Mungu. Hatuna sababu yoyote ile ya kutumikishwa na dhambi. Hatuna sababu yoyote ile ya kufanya dhambi. Hatuna cha kujitetea. Inawezekana kabisa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kama Yesu aliishi kama mwanadamu 100% hapa duniani, alikuwa na mwili kama huu tulionao sisi. Kama huu tulionao sisi. Kama huu tulionao sisi. Na akajaribiwa kama sisi ambavyo tunajaribiwa na kufanya dhambi. Kama ilivyoandikwa kwenye Waebrania 4:15 kwamba bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kumbuka Yesu alikuwa mwanadamu 100%, hakufanya dhambi, na wewe inawezekana kufanya dhambi. Kumbuka niliwahi fundishwa kwenye mafundisho yaliyotangulia kwamba ushindi katika jambo lolote ile unaanzia kwenye ufahamu. Kama wewe unafikiri kwamba Yesu hakufanya dhambi kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu, Biblia imesema pia na sisi ni wana wa Mungu. Imesema na sisi ni wana wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:1, tazameni ni pendo ambalo kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na ndivyo tulivyo. Lakini pia kwenye Injili ya Yohana 1:10, Injili ya Yohana sura ya kwanza sema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu. Kwa Yesu aliishi hapa duniani kama mwanadamu 100%. Kama mwanadamu 100%. Na hakufanya dhambi. Na sisi inawezekana tusifanye dhambi. Inawezekana tusifanye dhambi. Basi Mungu na uponye ufahamu wako na akupe mtazamo chanya dhidi ya maisha ya kiroho katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho hayo, na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost, basi usisahau kusubscribe. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho haya, usisahau kuwashirikisha watu wengine.